Shalom, shalom. Mungu awabariki tena wapendwa. Tunawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Ni siku nyingine tena ambayo ningelipenda kurudia barua iliyoandikwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024 ambayo imeandikwa na ndugu yetu mpendwa, ndugu Joseph Branham. Aliandika hii barua Jumamosi mnamo tarehe 4 wakati watu wakijiandaa ulimwenguni kote kwenda kusikia ujumbe wa watiwa mafuta katika wakati wa mwisho ambao watu waliusikiliza tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Watiwa mafuta katika wakati wa mwisho. Nitakwenda kusoma hiyo barua, maana imekuwa desturi ya watu siku hizi, watu ni wepesi kujaji mtu kabla hawajamsikia mtu, na wengi wanakuwa wakizungumza, wahudumu wengi wanakuwa wakizungumza kwamba ndugu Joseph anakataza wahudumu wasiweze kufanya kazi ya huduma zao. Lakini ukimsoma ndugu Joseph, ukisoma barua zake, hajakataza mhubiri yeyote kuweza kuhubiri. Lakini swali ni kwamba unapohubiri watu unawaelekeza kwenye huduma yako ama unawaelekeza kwenye huduma kuu ambayo tulio nayo ya malaika huyu wa saba. Basi tutakwenda kusoma hiyo barua ambayo imeandikwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024. Wapendwa walaji wa mana iliyofichwa. Mungu alimtuma malaika mjumbe wake wa saba amuongoze bibi harusi wake. Si mtu mwingine, si kundi la watu, bali mtu mmoja. Kwa maana ujumbe na mjumbe wake ni kitu kile kile. Neno la Mungu alihitaji kufasiriwa. Alinena kwa bibi harusi wake kupitia midomo ya mwanadamu, nasi tunaliamini hilo jinsi vile tu yeye alivyolisema. Ni lazima tuwe waangalifu sana. Leo ni sauti gani inayotuongoza? Hii ni barua ya ndugu Joseph. Ni lazima tuwe waangalifu sana leo. Ni sauti gani inayotuongoza na inatuambia nini? Kikomo chetu cha milele kinategemea uamuzi huo hasa. Kwa hiyo ni lazima tuamue ni sauti gani ndiyo sauti iliyo muhimu zaidi ambayo tunayopaswa kuisikia. Ni sauti gani ambayo imethibitishwa na Mungu? Ni sauti gani iliyo na Bwana asema hivi? Haiwezi kuwa sauti yangu, yeye mwenyewe anajitoa, maneno yangu, fundisho langu, lakini lazima liwe neno. Kwa hiyo ni lazima tuende kwenye neno kuona kile linachotuambia. Je, linatuambia kwamba yeye atainua huduma tano ituongoze mwishoni? Ni swali na yeye anauliza. Tunaweza kuona waziwazi katika neno wao wana mahali pao, mahali muhimu sana. Lakini je, neno linasema mahali popote kuwa wao ndio watakao kuwa na sauti zilizo muhimu zaidi tunazopaswa kuzisikiliza ili kuwa bibi harusi? Tumfuate taratibu wapendwa. Nabii alituambia kutainuka watu wengi katika siku za mwisho watakaojaribu kumtendea Mungu kazi bila ya kuwa mapenzi yake. Ataibariki huduma yao, lakini siyo njia pekee kamili ya kumwongoza bibi harusi wake. Alisema mapenzi yake makamilifu ni na daima yamekuwa ni kuisikia na kuiamini sauti ya nabii wake aliyethibitishwa. Kwa maana ni hiyo na hiyo pekee yake ndiyo iliyo na Bwana asema hivi. Ndiyo maana alimtuma malaika wake, ndiyo maana alimchagua yeye, ndiyo maana yeye aliirekodi Ni chakula cha kiroho kwa wakati wake, mana iliyofichwa kwa bibi harusi wake. Haya maandishi kwenye grini, ndugu Joseph anamnukuu ndugu Branham. Kwa kuwa saba kati ya nyakati saba sijaona kitu ila watu wakiliheshimu neno lao wenyewe kuliko langu. Kwa hiyo mwishoni mwa wakati huu ninawatapika mtoke katika kinywa changu. Yote yamekwisha. Nitazungumza basi. Naam, niko hapa katikati ya kanisa. Amina wa Mungu aliye mwaminifu na wa kweli atajifunua mwenyewe, na itakuwa kwa njia ya nabii wangu. Lo, ndiyo, hivyo ndivyo ilivyo. Anamaliza ndugu Joseph anarudia, saba kati ya nyakati saba watu wanaliheshimu neno lao wenyewe kuliko langu. Unatakiwa kujiuliza mwenyewe, je, jambo hili alifanyiki kati yetu hivi sasa? Usicheze kanda kanisani, bali lazima umsikie mchungaji wako. Zicheze tu kanda nyumbani kwako. Wao hawaiweki sauti yake iliyo kwenye kanda kuwa ndiyo sauti iliyo muhimu zaidi, bali sauti yao. Wanawaelekeza watu kwao wenyewe na umuhimu wa huduma yao, wito wao kulileta neno, kumwongoza bibi harusi. Lakini bibi harusi hawezi kulivumilia hilo, hawatalikubali, hawatalifanya jambo hilo, hawatapatana kuhusu hilo. Ni sauti ya Mungu na ni siku kingine na ni kitu kingine samani. Hivyo ndivyo neno linavyosema. Swali lililo niani mwa watu siku hizi ni nani ambaye Mungu alimchagua kumwongoza bibi harusi wake? Je, ni kanda au ni huduma tano? Je, wahudumu watamkamilisha bibi harusi? Je, wahudumu watamwongoza bibi harusi? Kulingana na neno la Mungu, hiyo haijawahi kamwe kuwa njia yake. Kuna watu wengi sana leo wanaosema wameufuata na kuamini ujumbe huu kwa miaka na miaka, lakini sasa wanaiweka huduma yao kuwa ndiyo sauti iliyo muhimu zaidi unayopaswa kuisikia. Utaifuata huduma hipi basi? Utaweka kikomo chako cha milele kwenye huduma ipi? Wote wanasema wameitwa na Mungu kuhubiri ujumbe. Sikatai ama kulioji hilo, lakini baadhi ya wahudumu wenye ushawishi mkubwa katika vyeo vya huduma tano wanasema hiyo siyo sauti ya Mungu, ni sauti ya William Marion, ni sauti ya William Branham tu. Wengine wanasema siku za ujumbe wa mtu mmoja zimepita, ujumbe huu sio yakini. Je, huyo ndiye anayekuongoza? Wanaume ambao wamehubiri katika mamia ya makusanyiko yao, viongozi wakubwa wa huduma tano, sasa wanaukana ujumbe na kusema ujumbe huu ni wa uongo. Nyingi kati ya huduma zote husema haumpaswi kuzisikiliza sauti ya malaika wa Mungu kanisani. Haumpaswi kusikiliza sauti ya malaika wa Mungu kanisani, isipokuwa tu majumbani mwenu. Ndugu Branham hakusema kamwe kuzicheza kanda kanisani. Hilo halisadikiki. Siamini ndugu ama dada wanaosema wanaamini ujumbe huu kwamba ndugu Branham ndiye malaika mjumbe wa saba wa Mungu, ni mwana wa Adamu anayezungumza, angeangukia kwenye kauli ya udanganyifu kama hiyo. Hilo lingepaswa kukuchefua tumbo ikiwa wewe ni bibi harusi, litakuchefua. Mungu Hajawahi kamwe kubadilisha nia yake kuhusu neno lake. Daima yeye amemchagua mtu mmoja kuwaongoza watu wake, wengine wana mahali pao, lakini wao wanapaswa kuwaongoza watu kwa yule mmoja ambaye yeye amemchagua kuwaongoza watu. Amkeni enyi watu, hebu jaribuni kusikiliza kile hawa wahudumu wanachowaambia. Nukuu hizo wanazotumia kuiweka huduma yao mbele ya ile ya nabii. Inawezaje huduma ya mtu yeyote kuwa ndiyo muhimu zaidi kuisikia kuliko sauti ya Mungu iliyothibitishwa ambayo yeye ameihakikisha na kuithibitisha kuwa Bwana asema hivi? Yeye ametuambia na kutuambia kunaweza kuwa na watu waliotiwa mafuta kweli na Roho Mtakatifu wa kweli juu yao ambao ni wa uongo. Kuna njia moja tu ya kuwa na hakika, kukaa na neno la asili, kwa maana ujumbe huu na mjumbe ni kitu kile kile. Kuna sauti moja tu ambayo Mungu aliichagua kuwa Bwana asema hivi. Moja. Huduma ya kweli itakwambia kwamba hakuna kitu kilicho muhimu zaidi kuliko kulisikia neno la Mungu kutoka kwenye sauti ya Mungu iliyo kwenye kanda. Wao wanaweza kuhubiri, kufundisha au chochote walichoitiwa kufanya, lakini lazima waiweke sauti ya Mungu kuwa nafasi ya kwanza. Lakini wao hawafanyi hivyo, bali wanaiweka huduma yao kuwa ndiyo nafasi ya kwanza. Matendo yao yenyewe yanathibitisha kile wanachoamini. Amina. Wanakwepa kujibu swali kuhusu kuiweka sauti ya Mungu kwenye mimbara zao kwa kusema, ndugu Joseph aamini katika wahudumu. Nafikiri hili ndo swala lilikuwa linasumbua kila mtu. Ndugu Joseph aamini katika wahudumu, aamini katika kwenda kanisani. Wao wanamwabudu mtu, wanafuata fundisho hilo la Joseph. Yeye anatengeneza dhehebu kwa kucheza na kusikiliza wote kanda ile ile, wakiwakengeusha tu watu kutoka kwenye swali kuu hasa, lakini matendo yao yanathibitisha kile wanachoamini kwa kile wanachowafundisha watu wao. Huduma yao ndiyo nafasi ya kwanza. Amina. Haya si maneno ya ndugu John, haya si mawazo yangu, ni maneno ya nabii Joseph Branham kwamba huduma zao ndio zinachukua na nafasi ya kwanza. Wanasema kuwafanya watu wasisikilize wote kanda ile ile kwa wakati mmoja ni dhehebu. Je, hivyo sivyo hasa alivyofanya ndugu Branham wakati yeye alipokuwa hapa, kuwaunganisha watu kwa simu ili wasikie ujumbe wote kwa wakati mmoja? Mungu atusaidie sana. Ina maana hata ujumbe watu hawajui kuusoma, hawaelewi hata wakati wa nabii Branham nini ilikuwa ikitendeka. Ndugu Joseph anawarudisha tu watu kwenye mstari kwa kile ambacho nabii alikuwa anakifanya. Anauliza, je, hivyo sivyo hasa alivyofanya ndugu Branham wakati yeye alipokuwa hapa, kuwaunganisha watu kwa simu ili wasikie ujumbe wote kwa wakati mmoja? Wewe jiulize, kama ndugu Branham angekuwepo hapa leo katika mwili, je, angewafanya bibi harusi wote kujiunganisha kwa simu ili wamsikie yeye wote kwa wakati mmoja? Je, asingejaribu kuwakusanya bibi harusi pamoja katika huduma yake kama vile yeye alivyofanya kabla Mungu hajampeleka nyumbani? Hebu niingize kitu fulani hapa. Wakosoaji watasema, unaona, anafanya yale yale, kumsifia huyo mtu sana. Wao wanamfuata mtu William Marion Branham. Hebu tu tuone kile neno linachosema kuhusu hilo pia.
Hayo maandishi kwenye kijani anamnukuu ndugu Branham. Katika siku za mjumbe wa saba, katika siku za wakati wa Laodikia, mjumbe wake atafunua siri za Mungu kama zilivyofunuliwa kwa Paulo. Yeye atanena na hao watakaompokea nabii huyo katika jina lake mwenyewe watapokea matokeo mema ya huduma ya nabii huyo. Anamaliza kunukuu. Anaendelea ndugu Joseph. Hili litamkasirisha shetani zaidi ya chochote kile, naye atanishambulia hata na zaidi. Lakini enyi watu, afadhali mlichunguze ili kwa neno, si kwa sababu mimi nimelisema, hapana, basi ningekuwa kama mtu yeyote yule. Bali ifungueni mioyo yenu na nia zenu, na mlichunguze hilo kwa neno, si kile mtu mwingine yeyote anachosema au anachowafasiria, bali kile nabii wa Mungu alichosema. Baada ya barua hii, wao watawapa nukuu baada ya nukuu baada ya nukuu, nami ninasema amina kwa kila nukuu. Lakini vipi kuhusu jambo lililo kuu? Je, wanazitumia nukuu kuambia kuwa kumsikia nabii ndilo jambo mnalopaswa kufanya au huduma yao? Wakisema ujumbe, nabii, basi waambieni waiweke hiyo sauti kuwa nafasi ya kwanza katika kanisa lenu. Anamnukuu tena ndugu Branham. Juu ya msingi wa tabia za wanadamu peke yake, mtu yeyote anajua ya kwamba palipo na watu wengi kuna hata na maoni yasiyopatana juu ya mambo madogo madogo ya fundisho muhimu ambalo wote wanashikilia pamoja. Anarudia tena ndugu Joseph. Hilo hapo, hii nukuu moja tu inawaambia haiwezi na haitakuwa kundi la watu, si wahudumu watakaowaunganisha watu kwa sababu ya tabia za wanadamu peke yake. Wamegawanyika juu ya maoni ya mambo madogo madogo ya mafundisho muhimu. Wote hawawezi kukubaliana. Kwa hivyo mnapaswa kurudi kwenye neno la asili. Amen. Anamnukuu tena mjumbe. Ni nani basi atakayekuwa na mamlaka ya kutokosea ambayo itarudishwa katika wakati huu wa mwisho? Kwa kuwa wakati huu wa mwisho utarudi kwenye kumdhihirisha bibi harusi wa neno halisi. Ndugu Joseph anauliza pia, ni nani atakayetuongoza? Sauti moja iliyo na mamlaka ya kutokosea ndiyo itamwongoza bibi harusi. Anamnukuu tena ndugu Branham. Hiyo inamaanisha tutakuwa na neno tena kama ilivyotolewa kikamilifu na kueleweka kikamilifu katika siku za Paulo. Ndugu Joseph anaendelea, utukufu limetolewa kikamilifu na kueleweka kikamilifu, halihitaji fasiri kwa vile lilivyotolewa kikamilifu, na sisi bibi harusi tunalielewa kikamilifu na kuamini kila neno. Amen. Anamnukuu tena ndugu Branham. Hilo hapo, yeye anamtuma nabii aliyethibitishwa. Anatuma nabii baada ya karibu miaka 2000. Yeye anamtuma mtu fulani aliye mbali sana na madhehebu, elimu na ulimwengu wa dini, hivi kwamba kama vile Yohana Mbatizaji na Eliya wa kale, yeye atasikia tu kutoka kwa Mungu. Atakuwa na Bwana asema hivi na kunena kwa niaba ya Mungu. Yeye atakuwa kinywa cha Mungu. Amen. Naye kama inavyotangazwa katika Malaki 4:6, ataigeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Atawarudisha wateule wa siku za mwisho na watamsikiliza nabii aliyethibitishwa akitoa kweli halisi kama vile ilivyokuwa kwa Paulo.
Mungu atusaidie sana. Huyu ni ndugu Branham anayesema kwamba atawarudisha wateule wa siku za mwisho, nao watamsikiliza nabii aliyethibitishwa akitoa kweli halisi kama vile ilivyokuwa kwa Paulo. Atairudisha kweli kama walivyokuwa nayo. Na hao wateule walio pamoja naye katika siku hiyo watakuwa ndio wanaomdhihirisha Bwana wa kweli, Bwana kwa kweli, na watakuwa ndio mwili wake na kuwa sauti yake na kutenda kazi zake. Haleluya! Unaliona hilo? Ndugu Joseph anajibu, tunaliona hilo, tunaliamini hilo, tunalitegemea jambo hilo. Umealikwa kuja kuungana nasi wakati tunapokisikia kinywa cha Mungu, sauti ile itakayomuunganisha bibi harusi wa Yesu Kristo, nabii wake aliyethibitishwa, anapotupa ukweli halisi. Saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni ya Afrika Mashariki. Ndugu Joseph Branham. Ujumbe ulikuwa ambao watu walikwenda kusikia siku hiyo ilikuwa ni uliohubiriwa 65 mwezi wa 7 tarehe 25 asubuhi, watiwa mafuta katika wakati wa mwisho. Ndugu na dada, ndugu Joseph hajakataza mtu anayependa kuhubiri. Je, unapohubiri ni wapi unakowaelekeza hao watu? Kwenye huduma yako binafsi, kwenye kanisa lako, au kwa mjumbe aliyechaguliwa na Mungu, aliyethibitishwa na Mungu, ambaye aliyedisainiwa na Mungu kufiti kizazi ambacho tunachoishi? Na nabii anasema kwamba ni mjumbe wa hiki kizazi ndiye Mungu amemdesign kuwaleta watu wa hiki kizazi kwa Mungu, kuwashika watu wa hiki kizazi, ni huyo mjumbe pekee. Je, ni huduma tano itakayokamilisha bibi harusi? Ndugu Branham anasema hapana. Ni hiyo sauti isiyokosea, ni sauti ya Mungu iliyonakiliwa kwenye kanda ili bibi harusi aweze kujisikilia mwenyewe. Bibi harusi alipewa uwezo wa kuelewa. Ndugu na dada, ni wewe uchague ni sauti gani inayokuongoza katika maisha yako ya umileleni. Ni sauti gani? Kikomo chako cha baadaye kinategemeana na sauti uliyoichagua leo. Chagua sauti ya Mungu iliyorekodiwa kwenye kanda. Ni mtu mmoja peke yake aliyethibitishwa na Mungu. Mhudumu mzuri atawaelekeza watu kwenye hiyo sauti. Mungu awabariki sana. Shalom, mahali popote mtakaposikia sauti hii. Turudie kwenye neno la asili ambao ni neno lililonakiliwa kwenye kanda, sauti ya William Marion Branham ambao anasema mimi ni sauti ya Mungu kwenu. Shalom, na Mungu aweze kuwabariki. Tukutane tena kwenye kipindi kingine. Asanteni.
Any time ever called a prophet out of a denomination. No, sir.
Siku yoyote wala wakati wowote hajawahi kumwita nabii kutoka katika madhehebu. La, Bwana.
He's so twisted up he couldn't do it.
Yeye amechanganyikiwa sana, asingeweza kufanya jambo hili.
He'd have to stay at that denomination.
Angepaswa kukaa na madhehebu hayo.
Moses, a man sent from God with the Word of God.
Musa, mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu, alikuwa na neno la Mungu.
And on his journey taking Israel into the promised land strictly with the commandment of God, he met another prophet.
Na akiwa safarini mwake akiwachukua wana wa Israeli kuwaingiza katika nchi ya ahadi, akishika amri ya Mungu kabisa, alikutana na nabii mwingine,
Another anointed one that had a genuine anointing of the same Holy Spirit that was upon Moses. Right.
Tiwa mafuta mwingine kwa upako wa kweli wa Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa juu ya Musa. Hiyo ni kweli.
He was a prophet.
Yeye alikuwa nabii.
The Holy Spirit was upon this man. His name was Balaam.
Roho Mtakatifu alikuwa juu ya mtu huyu, jina lake alikuwa Balaamu.
We're all acquainted with him.
Sote tunamjua.
Well, the very things, the things that the man said is still taking place. About 2,800 years ago.
Vema, mambo yale yale, jambo lile lile, mambo aliyosema mtu huyo yangali yanatendeka yapata miaka 2800 iliyopita.
Thou art like a unicorn, O Israel. Whoever blesses you will be blessed. Whoever curses you will be cursed. Your strength mighty. How righteous are thy tents, O Jacob.
Wewe ni kama nyati, e Israeli. Yeye akubarikie atabarikiwa, yeye akulaanie atalaaniwa. Nguvu zako na uweza, jinsi mahema yako yalivyo ya haki, e Yakobo.
See, he couldn't help himself.
Naona asingeliweza kujizuia.
He come there purposing in his heart to curse the people.
Yeye alikuja pale akiwa ameamua moyoni mwake kuwalaani hao watu.
Oh, you false teachers. Listen to these tapes. All these years and seeing God confirm exactly what He said, and you sit in your study and know it's the truth.
Lo, enyi walimu wa uongo mliosikiza kanda hizi miaka yote na kuona Mungu akithibitisha yale hasa aliyosema, na mnaketi katika vyumba vyenu vya kusomea na kujua ya kwamba ni kweli.
And because of your denominational differences, you dispute them and tell your people they're not so.
Na kwa sababu ya tofauti zenu za kimadhehebu mnaupinga na kuambia watu wenu si kweli.
Woe unto you! Your time is close at hand.
Ole wenu, wakati wenu umekaribia.
Balaam, anointed with the same spirit that was up on Moses.
Balaamu aliyetiwa mafuta kwa roho yule yule aliyekuwa juu ya Musa.
What was the difference?
Tofauti ilikuwa ni nini?
The teaching of Moses was perfect.
Mafundisho ya Musa yalikuwa makamilifu.
The Bible said here in 2 Peter that it was the teaching of Balaam that Israel received that God never did forgive.
Biblia ilisema hapa katika Petro wa pili ya kwamba ilikuwa ni mafundisho ya Balaamu ambayo Israeli walipokea, ambao Mungu kamwe hakusamehe.
Unpardonable sin.
Dhambi isiyosameheka.
Not a one of them got saved. Though they had come out under the blessings of God and seen the hand of God moving by this mighty prophet and seen it exactly vindicated by God,
Hakuna hata mmoja wao aliyeokolewa, hata ingawa walikuwa wamekuja chini ya baraka za Mungu na kuona mkono wa Mungu ukimtumia nabii huyu mkuu na kuona ukithibitishwa kikamilifu na Mungu.
and because another prophet come in with a teaching contrary and disputed with Moses and tried to prove to the people that Moses was wrong.
Na kwa sababu nabii mwingine aliingia na mafundisho fulani kinyume na kumpinga Musa na kujaribu kuwadhibitishia watu ya kwamba Musa alikuwa amekosea.
And Dathan, Korah, many of them agreed with him and taught the children of Israel to commit fornications, to go after his organization, that we're all the same.
Na Dathan, Kora na wengine wengi walikubaliana naye na kuwafundisha wana wa Israeli kufanya uasherati, kuyafuata madhehebu yake ya kwamba sisi sote tu kitu kimoja.
Whether we're Methodist, Baptist, Presbyterian, or Pentecostals, and what more, we're all the same.
Ama sisi ni wa Methodisti, wa Baptisti, wa Presbyteri ama wa Pentekoste na chochote kile, sisi ni kitu kimoja.
We're not the same.
Sisi si kitu kimoja.
Ye are a separated people, holy unto the Lord, dedicated to the Word and the Spirit of God, to bear fruit of His promise of this day.
Sisi ni watu waliotengwa, Watu watakatifu kwa Bwana waliowekwa wakfu kwa neno na Roho Mtakatifu kuzaa tunda la ahadi yake ya siku hii.
And you're not of them.
Nawe si mmoja wao.
I know that's awful strong, but that's the truth just the same.
Jua hilo ni kali sana, bali hiyo ni kweli, haidhuru.
Dedicated to service in this last day.
Waliowekwa wakfu kwa ajili ya utumishi katika siku hizi za mwisho.
Come out from amongst it.
Tokeni kati yao.